Fuatilia mtandao sana. Kuna vijana hapo wamekuwa famous sana after Chira ameenda, wako famous kabisa, ndo wameanza kupanda, wamekula nyota yake, ndo sasa inawafanya pia wanafanya nini, wanapanda. Kijana ashakuliwa kitambo, kuna mtu ako kwa kaburi. Kaburi zote zenye zina sink, iwe ni ushago, iwe ni wapi, mtu amechukuliwa, na huyo ni mtu ameuawa. Mchawi akiua lazima akule, wezi wacha na wachia nani? Na sieti ni kila kaburi nashuka, asiteremkangi zote.
Be serious.
Sijui kama tunapatana. Si kila mtu kaburi yake inateremka. Mtu yeyote mwenye kaburi yake imeteremka, ni ujue huyo mtu aliuawa na amechukuliwa. Hapo hapo mahali umesimama Titus, mbona haijateremka na mvua inanyesha?
Alright?
Mbona iteremuki? Ndo kaburi iteremuke. Mbona kwa shamba juu udongo iko nyepesi, mbona iteremuki? Ndo kaburi iteremuke. So niwaambie tu ukweli na msifikirie ni bangi ama ni umaarufu mimi natafuta. Hapana, sitafuti umaarufu. Napeleka wapi? Chira ashachukuliwa, na wakitaka kuprove waende wachimbe hiyo kaburi waone kama kuna mtu ndani. Hivyo tu ndo nitasema, sababu najua hata mimi mwenyewe Chira akizikwa pale nilikuwa niliona mambo yenye alifanyika, niliona venye dawa zinatupwa pale ndani, wanajipanga wakuje kumtoa.
Wait. Bado, bado kuna uwezo wa kuweza kuona ile side nyingine, bado kuna ile uwezo wa kuweza kuona ile huko upande mwingine, ama unajua vile vitu ambavyo vinafanyika pale, zile movements.
Hakuna mtu. Nilikwambia mimi mtu hawezi rogwa mara mbili. Nilishafanyiwa, sasa mimi pia nawaona kenye wanafanya. Lakini mtu wa kawaida mwenye alikuwa labda ni wa kawaida hajaipitia kwa uchawi hawezi ona. So mimi niliona kabisa kabisa dawa zikitupwa pale ndani, na hawa vijana wenye walitupa, ukiniletea picha zao hivi nitakwambia ni fulani na fulani, na wajua.
Alright?
Na wajua hata wengine na commentingi kwa nini zao TikTok, nikiwaambia Kenya mlifanya kitawalamba, sababu ule kijana analia sana mahali alienda, na makosa ni ile washakula nyama yake. Ile punishment Mungu atapatia vijana itakuwa punishment mbaya sana. Hata mmoja tu, wiki ijaisha, hata siku nne ijapita, ashapewa punishment ya TikTok. Hiyo ujijazie, sitaki kukwambia kila kitu. Mmoja ashapewa kiboko yake
Alright?
na atarudishwa tu hivyo polepole chini. Na yeye mwenyewe jana jana tu amedelete mwenyewe, amejideletia vitu kwa TikTok. Sijui kama tunaelewana Titus.
Okay.
Sitaki kutaja jina ya mtu mimi. Nataka tu hii mambo iende tu hivi, Mungu aanike hao watu wenye wanatumia nguvu ya giza kusumbua wengine. Mungu tu awaanike open, Wakenya wajionee. Hivyo tu ndo nitasema mimi. Sitaki niseme zaidi kwa huyo kijana, wacha Mungu afanye mambo yake.
Da. My viewers, kumbuka kwamba hadithi ambazo zinasemwa si za Tales by Titus, lakini kumbuka ni za mgeni wetu ambaye anazidi tu ana reveal mambo mengi tu ambayo hadi mimi mwenyewe yananishtua kidogo. Vitu ambavyo sikuwa najua upande ule wa pili vinanishtua. Labda tu mwingine atasema unatafuta clout, mwingine atasema kwamba umechanganyikiwa, mwingine atasema ni stori za jaba.
Hapana, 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 hapana kabisa.
Wengine wanapenda sana kupuuza, lakini kwa sasa mi ningependa tu Raphael, ambia watu kwamba uchawi upo. Kuna watu ambao wanasema kwamba uchawi haupo. Uchawi upo?
Upo
Sure?
kabisa 100% na utakuwa hadi vile Mungu atarudi. Hiyo ni generation nyingine na iko nyingi, so kitambo waishe, sio sahi, sio sahi, ni wengi. Kwa watu 100 utapata kama 30 ni wachawi. Kwa watu 100 Lakini ni venye wamejificha tu, juu mtu hawezi jitokeza aseme, "Ah, mimi ni mchawi." Hapana, hawezi tokea.